Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yangu ni kumkaribisha shekhe, lakini nitie japokuwa neno kidogo kabla ya kumkaribisha shekhe. Neno ninalozungumza mimi, kuna kitu kinaitwa alwataniyatul hakikiya, uzalendo wa kweli. Alwataniyatul hakikiya, uzalendo wa kweli. Uzalendo wa kweli kwa haraka haraka umekusanya takriban mambo 9 yenye uzalendo wa kweli. Nijaribu kunoti hapa. Jambo la kwanza, kumwamini Mungu ni uzalendo wa kweli. Ukimwamini Mungu mtakuwa mpo vizuri. Lakini jambo la pili, kuombea dua nchi yako, nchi yako, mtaa wako, nyumbani kwako, na hata pale ulipohamia. Utagundua hayo na kuyafahamu vizuri pale utakavyorejea mazingira ya Nabii Ibrahim wakati amewaacha watoto wake uhamishoni. Kuna maneno aliyasema yapo ndani ya Qur'ani, watu wote ni mashehe wanafahamu vizuri. Lakini pia hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amehamia Madina, akati anaumaliza mji wa Maka, akaugeukia na kuambia maatiyabaki, maelezo mengi, yani mji uliokuwa mzuri na wenye kupendwa zaidi kwangu mimi ni wewe, ile Maka ambapo ni kwake alikozaliwa. Lakini alipofika Madina ndiko anakoishi pale, yeye alibadilika. Kuna watu wanasema hapa mgeni tu, naweza kufanya lolote alafu nikatimka, yani hana wasiwasi wa hilo. Lakini Mtume hatufundishi hivyo. Alipofika Madina alisema kumwambia Mungu akiomba dua, ewe Mungu, ijalie Madina mara mbili ya Maka katika kheri na baraka, kuonyesha umuhimu wa uzalendo hata pale unapoishi. Lakini jambo la tatu, kutokufuru neema iliyopo, kuilinda neema hiyo. Huo ni uzalendo wa kweli. Una neema ya amani, una neema ya utulivu, una neema ya kupata chakula, una neema ya kulala hauulizwi. Wale waliozunguka kwenye nchi mbalimbali kuna mambo watagundua. Ukienda baadhi ya nchi ukiwaambia mimi kule kwetu Tanzania nina kiwanja, anakuuliza wewe mtoto wa waziri? Yaani lazima, yani kiwanja, watu wanashangaa, mtu wa kawaida unapataje kiwanja? Yaani swali la kwanza, una kiwanja kwenu Tanzania, wewe mtoto wa waziri au mtoto wa rais? Yaani hataji diwani wala mbunge. Hao watu hawana nafasi ya kupata viwanja. Kama kupata viwanja ni waziri au mtoto wa waziri. Chini ya hapo hiyo nafasi haipo tena. Kwa hiyo watakuuliza. Kwa hiyo ni kutokufuru neema iliyopo. Sema kuna mji ulipewa neema, wakafarati bi an'amillah, wakakufuru neema za Mungu, kuna mambo yalijitokeza. Lakini jambo la tano, kufanya mambo vizuri. Yaani kama umepewa nafasi, wewe shekhe wa kata fanya vizuri, wewe mjumbe wa baraza la mashehe wa kata fanya vizuri, wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa fanya vizuri, wewe mjumbe wa nyumba kumi fanya vizuri. Mitano tena inakuwa isumbui. Lakini kama ukufanya vizuri, utapita kutawanya hela mtaani, na hela zinaweza zikaisha na ile nafasi isirudi tena. Kwa hiyo kufanya vizuri ulichokuwa nacho, hata ukiwa mwalimu wa madrasa, kuwa mzalendo, fanya vizuri. Una mtoto wa madrasa miaka 10 ndio yuko hauna tu mpaka miaka 10 yote, wewe mwalimu utufai, fanya vizuri. Ukipewa jambo fanya vizuri, huo ni uzalendo. Lakini jambo jingine la uzalendo, Kuhifadhi mali za umma. Ushapata nafasi, mali hizo zilinde. Sawa, ulikuwa shekhe wa kata, linda mali za umma. Yaani itakuwa ajabu mtu anakuja ofisini kwako, faili iliyoandikwa mwaka jana iko wapi? Imepotea. Watu wanahitaji kumbukumbu, na utumie pesa za watu kuandika hiyo faili uliyokuwa nayo, unaipoteza. Umeipeleka wapi? Tunahitaji barua za miaka 10 yote au mitano ulizoletewa zipo, kadi za mwaliko zipo, mafaili yako yote yapo. Kuhifadhi mali za umma, na kama kuna pesa usizitumie ovyo. Kama msikitini, wewe imamu, kaa vizuri, pesa za watu zitumike vizuri. Uzalendo ni jambo la sita hilo, lakini niishie kwenye la saba, nisiende tisa yote. Kujenga na sio kubomoa. Kujenga sio kubomoa. Kunaweza kuwa sehemu kuna baraza la mashehe, kuna halmashauri, basi halmashauri wanapiga madongo baraza la mashehe, baraza la mashehe wanapiga madongo halmashauri, yani badala ya kujenga wanabomoa. Hayo baadhi ya mambo tisa ambayo yatakufanya uwe mzalendo, na haya yote yana marejeo ya aya. Ukiyaingiza vizuri, ukitafutia aya zake zina marejeo yake, lakini haikuwa nafasi yangu ya kuzungumza hayo, lakini nikumbushe kila mmoja alipo atengeneze uzalendo ili tufike mahala salama. Baada ya kutanguliza utangulizi huu, nikiombe shekhe wetu, hadhira hii iko hadhiri kukusikiliza wewe, lakini taarifa hizi nazo ziko live kupitia kwa Sabikha ndiyo online TV. Mara ya pili nakutana naye, mara ya kwanza tulikutana kule Kondoa na Dodoma na maeneo mengine. Kwa hiyo shekhe, hadhira hii nakusikiliza wewe, kauli yako, baraka yako na kheri zako, wote wako tayari kusikiliza. Karibu Sheikh Adam Mwenye Pingu, shekhe wa wilaya yetu ya Ilala, tafadhali.